Naam, kama nilivyokuambia yule ndege wa mtaa bado nafanya vizuri mtaani na bado niko mtaani. Na leo katika pita pita zangu bwana, si ndo nimedrop hapa New Park Highway na nimekutana na mwanetu hapa. Atatuambia zile batterylow na mieyusho na pancha za mtaa. Alafu tutazirudisha mjengoni, tutazirecharge na mambo yatakuwa poa. Mambo vipi?
Bana fresh kabisa.
Sauti, mambo vipi?
Bana fresh ni aje?
Majina yako?
Mimi naitwa Samson Malamala.
Samson Malamala. Ni nani ndani ya Highway?
Mimi hapa nasimama kama meneja wa Highway Bar.
Sasa sisi wana Nyanza FM, Theplatform, show namba moja kwa hewa, tunataka kujua kuna kero, yani sisi tunaziita batterylow, si ndio?
Ndio.
Kuna zile kero ambazo unakumbana nazo katika kazi, katika harakati zako za kufanikisha majukumu. Tuambie kero na changamoto unayokumbana nayo na inakukera, yani inakuchukiza, unakuwa huna namna.
Unajua bana, kila kitu chochote, iwe kazi iwe nini, kila kitu chochote lazima kiwe na changamoto, unaelewa? Kwa hiyo hata hapa kazini sisi kuna changamoto mbalimbali ambazo sisi tunakutana nazo kwa wateja wetu, hata sisi wenyewe kwenye kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Kwa wateja, labda tukianza na swala la wateja, unakuta mteja mwingine anakuja, anahudumiwa vizuri kabisa, fresh, anakula, anapata kila anachohitaji, lakini mwisho wa siku kwenye malipo inakuwa shida. Unajua mtu akishalewa, kila mtu ana uwezo wako wa kuhandle pombe, unaelewa eh?
Kwa hiyo wateja wanazingua. Kwa nini kusiwe na kautaratibu kwamba pay before service?
Hiyo pia na yenyewe ina changamoto zake, japo ni nzuri, lakini kwa sisi hapa tunataka tumhudumie kwanza mteja, enjoy, afurahie huduma, ndo baadaye atalipa.
Sasa wewe huoni kama mnakuwa mmetaka hizo changamoto, yani mmezitaka wenyewe kwa sababu mnatanguliza utu na huduma nzuri badala ya kutanguliza maslahi.
No, hapana, si kwamba sisi ndio tumezitaka, lakini sisi tunaassume kwamba kila mtu anajua wajibu wake kwamba ukishakula unatakiwa ulipe. Kwa hiyo kishajitokeza changamoto kama hizo, sasa ndio hivyo, kuna watu security na vitu kama hivyo, au hatua nyingine za kisheria zinachukuliwa, lakini japo ni changamoto ndogo ndogo ambazo tunaweza kuzihandle kwa namna moja au nyingine, au pia kama zikitwa changamoto ni ndogo ambazo
Chukua hiyo, maana tumesema kwamba changamoto katika changamoto zote, mimi naona ile ya kwanza kwamba wateja wanazingua. Wateja mnatoka huko mnakotoka, mnakuja kwenye biashara za watu, mnakula, mnakunywa, at the end of the day mnashindwa kulipa baada ya kuovesha, baada ya kulewa, si ndio? Wasumbufu ni walevi.
Kabisa.
Sasa unahisi tuwape mbinu gani hao walevi hawa waache kutusumbua?
Yaani cha msingi tu, yani buy what you can afford, eh. Kuna mwingine anakuja anatumia
Meneja anakuambia buy what you can afford, don't buy what you can't afford, si ndio?
Kabisa, exactly kabisa. Kuna mwingine anakuja anaagiza ya kwanza, ya pili. Unajua kwa wanywaji ukinywa moja ya pili utatamani kuendelea. Sasa unakuta balance yake mfukoni ni ndogo.
Sasa mngekuwa mimi narudi pale pale, walipisheni kabla ya kuwapa huduma. Akitaka more anaendelea kulipa more, au wewe unalionaje?
Of course, hiyo pia ni njia nzuri ya kucontrol hicho kitu, lakini unajua hii ni bar, tofauti na labda night club, kwamba night club unajua ukienda kule kila mtu anakuta kachanganyikiwa, kavurugu, yani ile vibe vibe kweli. Endelea kweli, huwezi kumhudumia baadaye akakulipa kwa sababu labda atatoroka, lakini hii ni bar, ni bar yetu watu wastaarabu. Kwa hiyo wewe assume kwamba kila mtu anakuja hapa anajua nini anafanya.
Hii kero yako recharge. Angalia kamera yetu ile pale, waambie wateja wanaokuangalia na wanaokusikiliza kwamba ni kero yako ndio. Haya, wewe una lipi la kuambia ili hii kitu itokomee kabisa isiwepo?
Okay, nice. Mimi cha kushauri kwamba bana, unapokuja sehemu umejipanga kwenda kula bata, jaribu kuangalia mfuko wako kwamba uko fresh, kwamba kama uko fresh nitatumia mpaka saa ngapi kwa kiasi gani. Kwa hiyo usije hapo na mfuko kidogo hapo unataka kutumia zaidi na zaidi, au kujibamba onekana kama upo vizuri, kumbe balance yako ni ndogo mfukoni. Kwa hiyo tumia kulingana na mfuko wako, ili bado usilete kero, usilete shida kwa kwetu sisi.
Wateja chukueni hiyo kwamba ukija baa, ukija sehemu kama hii, kuwa umejipanga, tumia nini unaweza kulipia, usitumie zaidi ya kitu ambacho huwezi kulipia. Hiyo inakuwa changamoto na inakuwa sio poa. Anyway, hiyo ni moja ya the best show ya leo tulioikamata na tunayoondoka nayo sasa mpaka mjengoni. Huyu ni Jacqueline Samuel Kidedeni kwa wanavyoniita. 89.5 izungumzie Nyanza FM. Anyway, niko na DJ mzee wa mascratches. Mambo vipi?
Kama kaa fresh kabisa.
Uko poa?
Niko fresh kabisa.
Mzuka?
Unyama wa kutosha.
Au sio?
Unyama.
Sasa nyinyi ma DJ nyinyi.
Hapana, ma DJ hatuna kero yoyote. Yaani ndio leo unasikia kwa kelele za watu wanazo, unajua bora unanielezea ma DJ na mimi ma DJ wenzangu wanaonisikia hizo kero ni kama zipi?
Kwamba nyinyi hamjatulia, ni kweli sio kweli?
Of course ma DJ kweli hatujatulia.
Wewe niambie, wewe una mademo ngapi?
Hapana, no, mimi sina deni, mimi
Yeah. Hakuna DJ kama wewe, hakuna.
Hakuna, sio kweli.
Unakuta DJ anaamsha nini, anapiga muziki mzuri, unakuta hapo madada, unajua madada wengi ndio wanashoboka kwa ma DJ.
Sasa
Sio sisi ma DJ tunashoboka.
Hapo hapo wadada wanasemaje? Nyinyi kama mnaweza kuchanganya nyimbo nyingi kwa dakika kadhaa, hamshindwi kuwachanganya wadada kwa dakika hizo hizo kadhaa. Kweli sio kweli?
Hapana, ile ni mechi nyingine tofauti na kazi ya DJ aisee.
Mnachanganyaje nyimbo nyingi kwa mara moja? Yaani ndivyo mnavyotuchanganya, ndivyo mnavyowachanganya madada huko mitaani jamani.
Hapana, si kweli kwangu mimi, si kweli kwa kweli. Mimi kwenye upande wa mademu, upande wa wanawake, mimi waga siko, mimi DJ tofauti sana.
DJ Kevo anajitoa kwamba yeye ni tofauti. Kuna kina DJ Fire huko nasikia kama majina yao yalivyo ni Fire ni Fire kweli, sio poa. Haya, taje na wewe kero yako. Hizo ni zao wanawalalamikieni hivyo. Wewe kero yako ni ipi kwa hao ma DJ wenzako?
Kero yangu kwanza kwa hao madada, sisi tunaopiga mziki, unakuta hapo unapiga mziki, unakuta mdada amekuelewa, anatuma namba ya simu. Ndo kama hivyo sasa unakuta DJ ameshobokea. Unajua mademu ugonjwa. Tunakufa na ugonjwa wa ukimwi, tunaweza tukasema ni kwa sababu ya ma DJ tunapenda shobo sana. Unakuta DJ umeshobokewa na limama na wewe pia unalipuka nalo, ndio hivyo yanatokea majanga kama na DJ sijui mademu wengi, ma DJ sasa hivi kidogo wenye uelewa kama sisi tunajua nini tunachokifanya. Kwa kweli mimi ni DJ mmoja tofauti sana. Mimi kwenye mambo ya wanawake, mambo ya mademu, kwa kweli kama mnanisikiliza mimi siko hivyo.
Tazama kamera yetu ile pale. Wapo ushauri ma DJ wenzako kuhusu hii mbanga hii kitu.
Sasa bana, ma DJ wangu mkoa wa Simiyu, kitu ni kimoja tu nawashauri DJ Kevo. Bana, tuwe makini na malazi. Uwezo ukawa DJ una demu. Lazima kwenye 1 2 uwe na demu. Lakini ushauri wangu bana, tukumbuke salama ma DJ wenzangu. Kuna kifo baada ya hapo. Ushauri wangu ni huo tu, DJ Fire.
Huyu anajichanganya, anawakumbusha wakumbuke salama, kwa maana yeye anatumia salama. Kwa maana hiyo shutuma ni kweli?
Hapana, kwa mimi si hapana. Kwangu mimi si kweli jamani.
Sasa unajuaje kama kuna salama?
Hizo ni mada zinazoongelewa sana DJ. DJ lazima uwe na kinga maalum unapoenda na wanawake, sio kila mwanamke unaenda naye tu then hivi hivi.
Yaani huyu bado bwana, yaani huyu amekubaliana na sisi. Wanaenda nao ndio, ila sema sasa kuna kinga, tena kinga yenyewe ni salama. Kwa hiyo DJ chukueni kwa DJ mwenzenu. Hiyo ni The Best Show ya kitaa, huko na mimi Jacqueline Samuel Kidedea ndipo wanavoniita, naizungumzia 89.5 ya Nyanza FM.